Ningewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Nembo Sanya.
Mimi naitwa Sanya Motown. Oya, nipo hapa na Sanya. Hii ni Hivi ni Kweli kwenye TV yako. Asante sana kwa muda wako, kwa kunipa time yako, kwa sababu nilikuwa naihitaji sana. Guess what? Uko nyumbani umetulia na familia yako. Guess what? Leo kwenye Hivi ni Kweli na mambo yangu mengi sana. Kwanza, nina bonge moja la prank. Pili, ninagonga biti. Tatu, naitwa Acha Uongo. Mwanetu Billnass kampiga Nandy, itakuwaje? Au vipi bwana? So far so good. Abdi Shoes, miguu mikali OG ya Kinyamwezi unaipata kutoka kwa Abdi Shoes. Cheki Instagram, atumia Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo unazama, afu naambia Abdi Sneaker akupe viatu OG. Punguza kuvaa midosho, au sio? Oscar Fashion, nguo kali za kijanja za Kinyamwezi. Hakikisha unanunua nguo kutoka kwa Oscar Fashion. Mitupio imezingatiwa. Nembo ya mtaa Motown Sanya. Let's go. Let's do this until we die. Wesanya.
Ueleweki kwa nini? Eh?
Nakuleta huko nyumbani mara salama.
Shikamoo. Salama. Kwema.
Eh,
Yaani mtu unakuwa ueleweki, unavuruga tu tunaonekana machizi kwa nini?
ndio hivyo. Familia ambayo mimi sio yangu.
Kitu hicho hicho kila siku kitu kimoja. Kunitumia tu, kunitumia tu basi. Anapiga tena.
Vipi na familia kwa wadogo tu wale.
Wewe unasemaje?
Ndio hivyo.
Nakuuliza unasemaje?
Sasa mbona umeondoka tena?
Wewe unataka nifanye nini?
Nikilimaliza hilo jambo, nikilimaliza hilo jambo nitakupigia
Mbona nifanyia hivyo mke wangu?
Yaani wewe unataka yani kunitumia unavyotaka wewe.
simu.
Kila siku tunaongelea swala hilo hilo moja. Nioe, nioe, nimejitoa mara ngapi kwa ajili yako? Eh? Wewe kila siku swala hilo hilo moja unataka, hilo hilo moja unataka. Nini unachotaka? Yaani baba, sielewi. Eti unakaa na mwanaume hajakuoa, unagombana mpaka na ndugu zako. Yeye hataki kukuoa, anakuona wa bure tu. Ni kweli vijana sasa hivi wanavyofanya? Anapiga tena. Unasemaje?
Nani kuna mtu anapiga simu hapo.
Ah, baba naomba nisaidie, ongea naye. Naomba unisaidie kuongea naye. Niko na baba yangu hapa. Niko na baba yangu. Baba mwambie ongea naye, mwambie mimi simtaki. Kama hataki kuja nyumbani kunioa mwambie.
Kwema.
Sawa baba.
Na vipi hali?
Salama mzima.
Na za huko.
Huku mbaya, kaondoka nyumbani kaniacha mimi mwenyewe.
Kaondoka.
Kaondoka nyumbani kaniacha mimi mwenyewe na mipango tulikuwa tushapanga kwamba
Mwambie simtaki.
Je, mmeshafanya utaratibu wote kuhusu
Yaani mwambie simtaki kabisa, simtaki.
ndoa au unasemaje wewe?
ndio sisi nilisema nitamuoa 2026.
20 na
Mwambie simtaki. Baba ni mwaka wa 4 huu mpaka sasa hivi.
shehe, na sisi tunaogopa dhambi. Naam.
Baba naomba basi mimi nitakuja hata kukuona baba tuyamalize.
Ah, we baba mwambie tu simtaki, achana naye.
Sasa umesikia?
Mwambie simtaki, mkatie. Baba nisikize nikwambie, umesikia? Huu mwanaume ni mwaka huu wa 4. Yaani kwanza niligombana mpaka na ndugu zangu kwa sababu yake. Yaani hana moja la, yaani wa kesho leo, kesho leo. Mimi siwezi. Anapiga tena, ongea naye.
Usimpokee tena.
Ah, baba ongea. Mpaka nijue, sio kama simpendi, nampenda ila mimi nataka nijue. Kwa nini?
Anauliza mbona tu anatumika kila siku, lakini sasa kufuata utaratibu ufuate, unamfanyia mipango ya mbali.
Baba, kwani nyie mpo wapi nije kukuona babangu?
Na mimi niko mbali hatua kidogo na ni nyumbani kwangu
Asije. Hapa panaitwaje baba?
huku Ufoma
Tuko Foma, unataka kuja kufanya nini? Unataka nini?
Nataka nije kuongea na baba yako hapa.
Unataka nini? Unasemaje kwani unasemaje? Unataka nini?
Hebu nipe simu niongee na baba yako.
Unataka nini?
Mandizi.
Nipe baba yako.
Ongea, msikilize baba, msikilize.
Naam.
Mimi naomba usogee pembeni tuongee.
Sasa tasogeaje pembeni na mimi ni mwanangu, tasogeaje pembeni?
Yeye aseme hapa hapa.
Sababu huyu yeye anachotaka ni ndoa, na wewe ndoa hutaki kufanya utaratibu. Ushafika kwa ndugu zetu sisi, ushafika familia yetu.
Sijawahi kufika kweli baba, hata
Umeona? Baba umeona, umemsikia?
Mwaka wangapi wewe uko nayo?
Mwaka wa 4 huu, mwaka wa 4 huu hajafika.
Ni mwaka wangapi huo?
mwaka wa 4 baba.
Sio unapata dhambi, huyu bado ni msichana huyu.
Ana mpango gani na mimi? Anataka anichezee, mwisho wa siku nishachakaa, aniache akawa mwanamke mwingine ambaye ndo anamuona sasa anafaa. Si ndio? Baba mwambie kabisa mimi simtaki, simtaki kabisa, simtaki. Ndio tushamalizana.
Bwana kashakataa huyu. Kashakata. Sasa huyu
Mwanaume kama hana mipango na wewe, unaamua kumwacha aende akamtafute mtu anaye ana mpango naye.
atakayemchezea
Kama kunitumia shanitumia sana, kashanichezea sana, kaniharibulia mambo kibao sana. Unaendelea kumng'ang'ania nini kama wewe mwenyewe sitaki kuchezewa?
inawezekana kwa
Kama angekuwa na miaka 4, kwa nini asingeenda nyumbani? Kwa nini asingeenda nyumbani?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aisalama.
Sawa. Mzee wangu, unajua mwanamke mimi ni mwanamke wangu nataka kumuoa.
Huyu.
Hapo unafuata nini wewe?
Nilikuwa napiga story.
Hapo umefuata nini hapa?
Nilikuwa napiga story hapa na baba.
Ehe, imekuwaje? Hata kwa nini wewe umenikimbia kwanza hapo hutaki mimi yani? Huyu ni mwanamke wangu, ushafahamu, tushafanya process zote za kuoana, ushanifahamu? Lakini simuelewi. Sasa nashangaa na kuona anaongea na wewe hapo. Mnaongea kitu gani? Shida ni nini? Hebu niambie. Au ndio mchumba wako wewe mzee?
Mimi na mke wangu bwana.
Eh?
Na nyumbani kwangu ni hapo, tena sio mbali.
Ah, hapana, kwa sababu sio nyumbani kwako ni hapa, ni kwamba huyu hapa anafanya nini? Yaani anafanya nini? Kwa sababu huyu ni mchumba wangu mimi huyu.
Kiza mimi nilikuwa
Katoka huko umesikia shehe?
Eh.
napita naongea na simu.
Ehe.
Kwa hiyo baba akaniita.
Katoka huko analalamika.
Amekuita mnazungumza kitu gani? Wewe ni mchumba wa mtu na mimi nimeshafanya kila kitu nyumbani kwenu na yani kila kitu nataka wewe ni mtu ambaye ni mchumba wangu, tunataka tukuoa. Kwa nini unafanya hivyo?
Mimi nimepita hapa, mimi kweli nilikuwa sina habari na mtu.
Unajua wakati naongea na huyu bibi, umesikia shehe?
Yeye anasemaje?
Mwambie ukweli,
Alikuwa anazungumza anasemaje?
Huyu
Hebu niambie ukweli.
mwambie ukweli huu baba.
Ngoja niambie ukweli.
subiri dada, subiri.
Eh.
Mimi si naongea na huyu bibi, kaja anatoka huko analalamika, kuna mtu ananichezea mimi mwaka wa 4 huu.
Eh. Ehe. Ehe.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia kwa nikashafanya process zote.
Ehe.
Akasema akaniambia 2026.
2026 ndio anakuambia hivyo wewe.
Umeona?
Ehe.
Ndo akapiga simu sasa.
Mm.
Baba, shikamoo.
Na vipi hali?
Safi, shikamoo.
2026.
Baba kwema?
Kwema baba.
Vipi hali?
Sasa hizi baba.
Umeona?
Sawa sawa. Habari yako?
Ananiambia
Vipi mama?
Salama.
Mzima.
2026.
Ehe.
Mzima.
Mm.
Ndio.
Mzee nimefika.
Karibu.
Ndio wewe sio?
Asante.
Mm.
Umeona? Mbona mbali?
Unaweza kukaa hapo.
Eh.
Kwa nini usifanye mipango ya sasa hivi? Huyu analalamika kwamba unamchezea.
Ehe. Mm.
Umeona?
Mm.
Vipi, mbona upo hapa?
Yeye ndo anadai.
Mimi
Mm.
Umeona?
nimepita hapa, huyu baba ni muongo. Nimepita hapa akaniita, alivyoniita kama ameniambia nikae hapa.
Haki ya Mungu.
Sasa ni wakati
Baba, shikamoo.
Na vipi hali?
nimekaa hapa
Safi, kwema?
Kwema.
akawa ameniomba namba yangu ya simu.
Nashukuru, huyu ameondoka muda mrefu kweli yani.
Umeona?
Unajua nyinyi mnafanya vitu vya ajabu.
Hebu naomba tuongee baba kwanza.
Hebu zungumza naye wewe kwanza. Zungumza naye kidogo.
Naomba tuongee.
Ah, hii simu ngoja kwanza.
Mpe simu kwanza.
Nimpe simu yake. Ah, sawa.
Mtoto wa mkechea.
Shikamoo.
Sio mambo yenyewe ya kilimwengu.
Shikamoo.
Vipi hali?
Vipi nyumbani wazima?
Nashukuru Mungu sana.
Mimi sijaja kweli huko kwa sababu nilikuwa namwambia mwenzangu siku anikutananishe na wazazi wake, lakini akawa naye pia ananisumbua hivi.
Nalalamika kwamba huyu kaniambia mpaka 2026.
Mimi nimwambia tutaoana 2026.
Ni kweli kanitamkia hivi. Ndio maana nikamwambiaje?
Ndio maana mimi nimekuja.
Nikamwambia kwa nini usifanye utaratibu wa kufunga ndoa sasa hivi? Akaambia bwana, mimi nishamchoka. Nimeshamchoka miaka mingi, miaka 4 ananichezea. Nikamwambia sasa dada, inawezekana mtu yenyewe hajajipanga, unafanyaje?
Unanisaidiaje mzee wangu? Maana ameondoka yule, labda anaweza akakuelewa akarudi nyumbani.
Sasa ndio tumhoji hapo, ana shida gani? Ana mpango gani mpaka sasa tumhoji dada.
Kwani huyu ni nani huyu? Huyu ni nani mwingine?
Sasa namuuliza na yeye pale.
Nikaja naye analalamika.
Anasemaje?
Muulize shehe hapo.
Shehe samani.
Wewe siwaambie tu kweli uliniitia nini hapa?
Sema tu, sema ukweli. Sasa mimi nikuitie nini?
Umeniita hapa, umeniomba namba, umenikalisha hapa.
Jamani kwa nini serious? Unajua mambo haya mambo unajua mambo
Shwari wanangu.
Sasa wewe kitu gani?
umesikia mzee wangu haya mambo sio ya kucheka.
Bwana, unajua
Unajua hivi vitu sio vya kucheka hivi.
Anasema naam.
huyu anaweza akamtia mtu matatani.
Anasemaje kwani?
Asema eti mimi nimemuita kakuta mimi nimekaa.
Wewe umemuita wakati mzee ulikuwa umeniambia kupigia simu ukasema uko na baba yako hapo niongee naye, umeondoka nyumbani. Sasa amekuitaje vipi?
Eti ulisikia simu yangu?
Hapana, mimi
Sasa
Ndo wakati huo sasa ndo aliniita hapa, simu ilikuwa naongea na simu,
yuko na
mimi nimekuita mimi hapa.
naongea naye. Wewe umeniita ndio.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea zangu huku naongea na simu. Wewe umeniita, umenikalisha hapa.
Umenikuta mimi nimekaa wapi? Ehe.
Umeniomba namba ya simu. Umeniuliza naishi wapi na
Namba yake namba ngapi? Muulize tuangalie humu.
ndo nilikuwa namaliza kuongea namba,
Muulize namba yako namba ngapi ili tueleze.
ina maana mimi kaniambia
namba yake namba ngapi?
Ambaye umepiga huko.
nimemaliza kuongea na simu nimpe namba yangu, naishi wapi kaniuliza.
Haya.
Unajua jamani haya mambo mimi sitaki.
Hebu njoo tuongee mzee.
Unajua kitu kimoja umesikia mimi?
Nishaongea.
Ngoja bwana.
Sihitaji. Umesikia kitu kimoja?
Hebu ongea naye. Samahani. Yule sio mwanao kabisa.
Mimi kalikuta kama mzee, nilikuwa naongea na bibi yangu mimi hapa kuhusu unaona huyu hapa.
Ah, wewe mzee unanishaurije kwa hali ambayo unaiona? Kwa sababu kama yule mimi sijajua pia ni nani. Eh?
Chana naye.
Achana naye. Wewe unahisi anaweza siwe ndio sijui kwa sema.
Unajua kwa sababu gani?
Sababu mimi nilikopo naye shangaa mtu kaondoka narudi kutoka kazini.
Asema hivi. Utapata naye unaona sasa huyo naye anasema mkewe.
Na yule tena
Twende. Maana shehe huyu naye anasema mke wake. Na unasema mke wake. Ina maana huyu dada anaonekana sio hajatulia.
hajatulia. Unajua kweli nilikuwa na mpango wa kumuoa, siwe mnafiki. Panga naye kabisa mipango mizuri kabisa 2026 nikaona ndo.
Huyu dada anaonekana anahangaika, hana sehemu moja. Mimi nakushauri chana naye. Sababu pia anaonekana naye kumbe kashachumbia.
Hapo ndo na mimi amenichanganya.
Malize bado mazungumzo jamani.
Sikiliza kwanza.
Ninachokuomba, unajua yule si mkweli. Ndio nakwambia si mkweli.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Mazingira mimi alionikuta pale analalamika, tena analalamika kwa ukali. Inawezekana huyu, inawezekana mhusika wa pale na huyu mhusika wa pale. Sasa shida iko pale, si mkweli.
Kama wewe umekuja mwanamke wako, mimi mwanamke wangu, na maana ni mtu ambaye anacheza na akili zetu. Na sisi watoto wa kiume hatuwezi tukagombana kwa sababu ya mwanamke, itakuwa pumbavu.
Mbona sasa
Au sio mzee wangu?
kakubali? Ukiona mwanamume kakubali jambo hilo, lazima na ufanyeje? Ufikirie. Mimi mpaka sasa hivi na miaka 55, hapo na miaka 55.
Au mzee ngoja. Mzee, au tufanye hivi. Hebu enda kamuulize kati ya mimi na huyu anamtaka nani?
Nyinyi sasa ni tafakarini nyinyi wenyewe wanaume.
Hapana mzee, unajua tumekufuata wewe na mimi ndio nikasema tuungane kitu kimoja tumeenda tutaitana hapa.
Wewe mwenyewe tu kama baba, sio simama kama baba yetu.
Hebu naomba kama wewe mzee una busara nani, hebu muite labda ukae naye mwenyewe.
Mimi na yeye anamtaka nani?
Mimi tukae na huyu jamaa hapa tusubiri kwanza.
Muulize
Wewe muite, wewe muulize.
Yaani wewe umuulize mwenyewe kama wewe.
kati ya yule na yule,
Wewe na yule nani?
Na huyu nani ambaye nani? Kwa sababu unajua vitu kama hivi mimi sitaki kabisa kuleta nani ambayo tutateta.
Kwema jamani.
Labda ukae umuulize wewe mwenyewe ukae naye pa wawili. Mimi tubaki na huyu jamaa wangu hapa.
Yaani wewe mzee, wewe una mambo ya ajabu sana.
Unajua ni vitu vya ajabu nafanya.
Lakini si umeniambia nikiachana na wale pia unaweza kunioa.
subiri ya yule na yule.
Si umeniambia na ukakazia kabisa mmoja achane na mimi unioe wewe, au sio? Mbona unanigeuka mapema hivyo?
Naam.
Mbona majibu anasemaje?
Anasemaje?
Umesema nikiachana na wale wawili nitakuoa wewe. Sijui mimi nimekaa naye kama mtu mzima, nimpe mawazo. Sasa hivi naenda kumuuliza jambo, anasema wewe umesema nikiachana na wale utanioa wewe.
Basi sikilizeni maamuzi yangu.
Na ulimwambia?
Kwambia wapi? Mimi kwanza kutana naye hapa.
Matatizo.
Basi sikilizeni maamuzi yangu.
Mimi na nyinyi tunajuana.
Hapana.
Sasa hivi matamshi yanatoka wapi?
Nikawa tukao sasa tunafanya yaani unajua mimi mnanipa wakati mgumu sana.
Mungu mimi nakwambia.
Jambo lilikuwa linakuwa katika wakati mgumu sana.
Kwa mimi simtaki, wewe nenda kama unamtaka wewe bwana, mimi nasikiza ushauri wa mzee wangu. Wewe kama unataka kuendelea naye naendelea naye.
She kazi hapo unayo. Wanataka kama wewe Muislamu pale kazi unayo. Mimi nakwambia. Yaani hapa bora muondoke muache nendeni zenu.
Tumwachane naye.
Nendeni zetu.
Afa na kiburi huyu. Umeona alivyo mzee wangu.
Sawa basi, sawa, na mimi nataka niongee mwenyewe. Wewe miaka 4 ulishindwa kunioa, wewe ndio una mpango na mimi hapa cha kufanya ni
Mimi nishamaliza.
Nitieni shehe nifungishe ndoa kama alivyoniambia pale kwamba na huyu akiniacha yeye ana uwezo wa kunioa na kunifanyia kila kitu. Basi
ongea naye na ongea naye.
Nifungishe mimi ndoa.
Mzee.
Nifungishe ndoa huyu na huyu mzee. Basi.
Hebu ongea naye. Mwite pembeni.
Nashinda kuambia. Sasa huyu anasema mzee mwambie kwamba wewe ndio utamuoa.
Hamna mzee, amemwambia saa ngapi bwana, huyu mnafiki tu.
Mnafiki wewe ulikuwepo?
Sasa na mke wangu yuko nyumbani. Na kama Tanga. Na kijiwe changu kikubwa ukikata kona kuna sehemu anauza kahawa. Kwenye kahawa. Kijiwe changu kikubwa pale.
Wewe ulikuwepo wakati mzee ananiambia hivyo?
Mimi ndio kwanza tena kuta anaongea na huyu bibi. Mpaka bibi anasema tena nani huyu anaongea kwa sauti.
Wewe si ndio kaniambia achana na wewe asikusumbue.
Basi ngoja nikate simu. Hivi ndo nataka ninyanyuke ndo anashika.
Mzee, achana naye. Huyu bwana huyu ana matatizo. Mzee bwana, si bwana tunakuzingua bwana. Hamna bwana. Hatuna kitu bwana. Tupo bwana pamoja. Tunazingua tu. Tunafanya comedy kidogo. Ah, mzee wangu leo. Mzee nani umeniambia vile?
Mmenirekodi kweli vizuri.
Umeona huyo hapo bwana? Eh bwana.
Watu naangalia kwenye TV
Pole sana. Ina maana nikubadilika.
Tunapiga plank unaita bwana. Unaita plank bwana.
Mimi akili yangu Ishakwenda vibaya, ishakwenda mbali.
ishatoka kabisa.
Kwa nilibadilika kabisa.
Ulivyoniambia huyu bwana akasema achana na mimi atanioa, nikasema mama.
Kwa sababu nimekwisha.
Hapo napotea.
Hapa ndio hamna kitu, familia ndio hivyo.
Nikasema leo kama sio polisi si wapi. Hongera sana.
Ana kipaji
sana mzee wangu.
Kurekodi namna hiyo. Hongera. Jamani, haya, shukrani.
Pole sana pia.
Mzee wangu tunashukuru.
Kwanza ile shida mzee wangu.
Hii taarifa ambayo ina trend sasa hivi Billnass kumpiga mke wake Nandy, wewe umeichukuliaje kwa upande wako na ulisikia ukiwa pande zipi?
Da, sio vizuri kwa yani kiufupi sio vizuri yani, si unajua zile. Mimi yani nilivyosikia yani nimechukulia ile da sio vizuri mshikaji alivyofanya.
Da, sio fresh, mwanamke apigwi. Mwanamke apigwi kabisa, iko wazi. Nafikiri anajua yeye ni muuni, anaelewa.
Sasa kutokana na brother jinsi ninavyomchukulia ni tasnia yake ya mziki na mambo anayoyafanya, hata kama ni familia lakini sio kwa design hiyo.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Kwa nini umpige mke wako?
Hapo amezingua, ni kiufupi kazingua. Ajirekebishe ile kama vipi ajirudi.
Anazingua afu pia yani mwanamke apigwi. Mwanamke anaeleweshwa na nini zile, si unajua?
Hayo kawaida, hata mimi mwenyewe demu wangu namzingua sasa time tunachuniana nini, lakini nipate Baridi anaenda tu fresh, yani nazingua na cha wiki ananinunia, ongea kwenye simu.
Ashaye kurudi pia na demu wako mama. Wanacholalamika, unajua Nandy akirudi tena nyumbani ndo afanye tena muziki kwa sababu tayari kile kitu kimemwathiri kisaikolojia.
Shida inakuja hivi, kuna maisha afu kuna muziki, umeona? Yaani kuna kazi afu kuna life la nyumbani, umeona? Kwa hiyo hapa amezingua kwenye life la nyumbani, umeona? Ambao watakiwa kae wazazi waitane nini kama familia.
Taarifa hiyo ulisikia ukiwa pande zipi Billnass kumtwanga mke wake mzee wangu Nandy?
Hiyo mimi nilikuwa mtaa mwanangu. Mimi nilikuwa mtaa, nilikuwa na peruzi peruzi hivi nikaa nimeona hiyo hapo issue ilikuwa inasamba samba huko Insta nini. Nikaa nimeona hiyo. Sema kazingua sana. Kazingua.
Nilikuwa na washikaji kadhaa, si unajua nilikuwa na washikaji tunaangalia TV nini tumesikia hiyo skendo, si unajua. Lakini hamna aliyependa ni
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Nilikuwa zangu mtaani.
Umetulia tu na
Nimetulia tu na wana.
So baada ya ile taarifa yenyewe kuisikia na upo na wana pale, wana walikuwa wanaongea vitu gani? Nataka zile stories za wana ambazo walikuwa wanazizungumza pale kuhusiana na hiyo story ya Billnass kumpiga Nandy.
Kwa wao walivyoichukulia sio poa. Kutokana na mtoto wa kiume yule mwanamke, sawa, inabidi umbembeleze, sawa, unabidi umuendo, Sawa, kutokana na wale sasa hivi washakuwa wazazi, vitu vile wafanye vijana. Umeona? Sasa kwa kazi wanayofanya na jinsi walivyo ni vitu viwili tofauti.
Kikubwa tu ni kwamba akae chini tena na familia yake wazungumze. Maisha mengine mimi nahisi yanaendelea, ila sio kwamba labda ndo watu wanakuja juu, oh kakosea mwamba, wewe sijua akamfanyia nini mwanangu, ni binadamu nao ni mtu, umeona?
Nakubali.
Kama kweli kamfumua mambo, wewe demu wako jempiga.
Sijawahi. Mimi unajua siwezi kumpiga mwanamke ndugu yangu.
Basi
Wewe vipi ushamfumua?
kwa nini? Mimi mwanangu mimi nishampiga, ila kuna ile serious mwanangu, yani nishamtia makofi tena makofi.
Acha uongo mwanangu.
Yaani
Kwa Billnass tunamweka kwenye kundi gani?
sio kwamba ni mpumbavu hapana, sio kwamba labda ni mjanja sana hapana, ila ni mambo ya kukana sawa tu. Yaani ni mwamba tu ambaye mambo ya kawaida haya.
Atafute taratibu za kwenda kuomba msamaha
Arudiane na mke, maana karudi
na mke wake, arudiane na mke wake.
Na unamwambia nini Nandy?
Nandy namwambia awe na moyo wa msamaha.
Unaangalia TV?
Naangalia TV mitandaoni pia nipo vile vile.
Taarifa ya habari ya Wasafi TV umeiangalia leo saa 1 asubuhi?
Hapana, hapana.
Umeikosa. Unaichukuliaje lakini? Ni sawa?
Sio sawa kabisa.
Sasa tunamfanyaje?
Inabidi waombane radhi kwa sababu sio wote ni mke na mume, cause wakae chini wayamalize.
Wayamalize. Shua mwanangu.
Poa poa.
Nashukuru mboy.
Poa poa.
Haina noma. Eh bwana, mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa, kitaki na mishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao, au sio bwana? Acha uongo au vipi bwana? Maisha inabidi yaendelee.
Umwaka ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake, umwaka utanita bosi.
Mwaka kufosi, tutake utanita bosi. Asante.
Ehe.
Hey.
Yo.
Olele.
Oh la la la.
Hey.
Mwaka wa kufosi, yani mwaka tutake utanita bosi. Yo mwaka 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 mwaka.
Twende baba.
Hapo nakula biti kwanza.
Unakula biti kwanza hapo eh? Alafu unatoa sauti sasa.
Hey. Kwanza nashukuru tumevuka, tumeuona, yani yale yalopita yametukomaza.
Ehe. Ehe. Eh.
Boda boda mboga jinga
Eh. We.
wetu sana kibwana
We.
Mama kumowe uliko pesa bowe bowe mwaka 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 mta mwaka
Hapo biti hapo.
Bablai.
Hapo biti hapo. Hapo tunaondoka na msondo hapo.
Sauti sasa watu wakusikie.
Usiwaze babu.
Nakubali babu.
Oya wanangu wa boda boda, kina mama wauza mboga, acha.
Eh. Eh.
Maka wetu mana denga danga sana kana bana kibanda mabwenu bata mama iponewe kope pesa boe
utoboe
Ndio.
makae makakufosi.
mpaka unistake naka utanita bosi, acha kae mwaka wa kufosi, utake usitake utanita bosi mambo.
Tabosi. Utaniita bo. Umetoa sauti eh? Nakubali mwanangu.
Baridi.
Nakubali mboy.
Abdi Sneaker, miguu mikali OG kutoka pale mjini Kariakoo. So make sure unaenda pale unapata viatu vya kinyamwezi kabisa, upoaji ni mwingi kabisa. Oscar Fashion miguu mikali ya Abdi Shoes, ukipiga miguu yake afu kipiga na kodi za Oscar Fashion basi unyama unakuwa ni mwingi. So make sure unanunua nguo kutoka kwa Oscar Fashion. Agama boy, agama team. Anaitwa Shiva Mafoto, anaitwa Amosi, anaitwa Nkopi, anaitwa Dereva Ali, anaitwa Romi 255, alafu anaitwa Jako wako Jako, Baba Nahi and the building. So tukutane tena next time.
Oya, isho ni hatari sana, isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana, isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.